Maximize your potential.
Lakini ametoa na madongo mengi sana. Hiyo nimesikia pale madongo unamchana mtu kwamba 3,000.
Mtu yuko kwao alafu anatoa 3,000.
Eh, hayuko kwa afu anatoa 3,000, lakini zile sahani zinaonekana zina gharama, lakini zile sahani.
Watu wanamheshimu kumbe anakuja kuleta 3,000. Si ndio 3,000? Kwani zinanunua shilingi ngapi?
Ameshajua gharama ya nani, lakini tumeona tu,
Mimi si nimeoa na watoto na wake, sasa wewe unataka nijue. Si najua gharama masani.
lakini nimeona mmemwambia kwamba inabidi mwezi mmoja awe tayari ameshahakikisha. Hujui kama ile ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Atafute mtoto mapema. Sio mipango ya Mwenyezi Mungu. Sio mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwache vitu vingine kumzingishia Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Si tumpumzishe.
Sasa kama mwanamke mwenyewe labda pengine ana matatizo au mwanaume, lakini pia Mungu anakuwa hajapanga au nafikiria mtu.
Na ndio maana tumemwambia pambane baada ya mwezi mmoja.
Kwa hiyo ajitahidi kufanya nini? Hebu
Anahitaji awe amezaa, amepata mtoto, yani mimba tuione.
Okay.
Ndio vizuri. Tunajua ukishaoa vitu kama hivyo unatakiwa ufanye kitu.
Lakini wewe pia umepata mtoto hapa karibuni hapa juzi kati. Raha gani ambayo unaweza ukatushirikisha nayo?
Mimi watoto ni kawaida yangu. Sasa hivi namsubiria mtoto mmoja wa Zuchu ndo nisherekee.
Okay. Jamani, siri iliyoko pa ni kwamba inaonekana kwamba mdada tayari.
Kufanyeje?
Sasa si umesema unasubiria na
Nishaambia natafuta mtoto ambaye nitasherekea sasa hivi ni wa Zuchu. Kwa hiyo subirieni kama atakuwepo kama hatakuwepo.
kwa hao wengine watakaozaliwa hatutawasherekea.
Wote tushasherekeaga. Hujawahi kusherekea mtoto wa mama Welo? Tayari.
Huyu wa kwanza, wa tatu, huyu hajasherekea.
Unafikiri mimi na watoto wangapi sasa hivi? Unafikiri mimi na watoto wangapi?
Ni wengi sana nikihesabu na kijiji.
Ushakuja kwenye sherehe ngapi?
Nishakuja kwenye sherehe zote.
Sasa.
Sasa naona kama leo umekuja 3,000.
Mtu katuwekea 3,000 pale blaza. Hujaona? Mtu katuwekea 3,000 afu blaza analalamika. Mtu ameweka 3,000.
Lakini sasa kwa nini
Sasa mimi niongee ukweli, yani hata shuka tuliyoleta bei haijafikia.
lakini ungejaribu tu kuongea ile kinamna fulani. Unajua nyewe wote ni wasanii. Kwa nini mtu unamwambia ukweli live kama vile?
Sasa unajua ile ajikosoe, huwezi kuleta 3,000 sehemu ambayo umeheshimika hivi. Watu wanamheshimu huku.
Okay.
Si unajua watu wa huku na wao waga wanajifariji kwamba ndo msanii wao.
Sasa najaribu kuimagine kwamba huyu ametokea mbali, umetokea JM mpaka huku ni mbali, umeleta vitu kama hivi.
Sikuwa na mpango wa kuja kwenye sherehe.
Aha.
Ila uongozi ulilazimisha mimi nije kwenye sherehe na nikaja kufanya kile kitu ambacho uongozi umeniambia.
Kwa hiyo na yeye angekuwa kwenye kijiji chako.
Na nimefanya. Kijiji changu hapa ni yaani sisi huku tuna wewe unaona ameenda na kijiji pale, hujaona ameimba na mimi.
Nimeona.
Hujaona amelalamika, hujaona amefanya nini? Ila yeye akija nyumbani kwetu anaonekana kama mtoto. Wewe mwenyewe unapajua nyumbani. Kule kuna watu ambao wamevurugwa vichwa, hawezi kusikiliza mtu ambaye analalamika kila siku, wimbo unalia.
Okay.
Kule lazima uje na vibe.
Okay. Watu wa Jean, D, ngapi kule?
Waimbie watu. Ndio tulivyo yani huko vijiji vyangu vyote hivi.
Vibe ni.
Vyote vijiji vyangu vile.
Okay, sasa tukizungumzia kuhusiana na kazi, ukiachana na masuala mazima ya sherehe leo, unatuandalia nini baada ya hapa?
Watu wajiandae tu. Hivi karibuni kuna vitu nitawaletea ambao ni vikali sana. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajiandae. Sisi ni wasanii ambao tuko international tena tuko local. Kwa hiyo bado tunaangalia mazingira local afu tuangalie international tunafanya nini. Ni hivyo tu.
Tukiangalia sana huko nje mara nyingi Tanzania kwa sasa hivi wasanii wengi wamejikita sana kwenye usanii, wanaimba, lakini pia wako kwenye uigizaji. Tukirudi kwetu hapa, nyie hamjalifikiria hilo kama wasanii?
Hilo wafikirie wasanii, mimi sio msanii tena wapi?
Wewe sio msanii wa hapa.
Mimi na maisha yangu kabisa. Mimi na watu wangu.
Anawachana kwamba jamani, nadhani mnamsikia mwenyewe.
Unajua mimi na watu wangu, mimi ni msanii ambaye nipo mbele, mimi msanii ambaye niko tena huko.
Okay.
Kwa hiyo huku mimi siishi kama msanii, huku naishi kama mtu ambaye natakiwa niwaonyeshe wadogo zangu tupite hapa tufanye hichi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaongoza wasanii.
Okay.
Wasanii wakina Zuo hapo, wakina Janja. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi ni kiongozi wao tu.
Okay.
Nikienda kule ndo nakuwa msanii sasa.
Okay. Nyago amesema kwamba yeye sio msanii wa hapa. Lakini pia unawashauri nini wale wasanii wa hapa na bado wanajitafuta kuhusiana na masuala ya kutengeneza?
Waendelee kupambana, siku moja atamfikia Nyago. Ni hayo.
Watamfikia. Nadhani mmemsikia Brother Nyago mwenyewe amemaliza kama hivyo kibabe sana. Tuko kwenye sherehe moja ya kibabe. Na mimi naitwa Gaji Glory Jina, nyuma kamera niko na Brother G, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe, like, comment, pia share kwa wapendao ili nao wapate zile updates ambazo unazipata wewe kila siku ndani ya Mbella Mie. Asante, bye bye.
Mbella Media, we maximize your potential.